Leo sasa nataka niwape mbinu, niwape siri iliyojificha kwa wewe unayefanya biashara, kwa wewe mfanya biashara. Nisikilize, hii itakusaidia. Kama ndo unaanza biashara, aizo unafanya biashara mahali popote pale, una lazima tu utakuwa na majirani, utakuwa na watu pale karibu. Jaribu kuwa makini. Cha kwanza kabisa unapotaka ili ufanikiwe, naongea na wale ambao wako tayari kutajirika, sio wale wanaotafuta hela ya kula. Maana sisi unajua huwa tunatofautiana watafutaji. Kuna mtu anayetafuta hela ya kula ili maisha yaendelee, ili aishi, na kuna mtu anayetafuta utajiri, yaani mtu ambaye ana kiapo kabisa kwamba yeye anachotaka ni utajiri. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, ninachokushauri ni kwamba achana na marafiki, funga kabisa maongezi na marafiki, usiongee na marafiki. Yaani wewe hata kama ni jirani yako, wewe usiongee naye, punguza story, achana na story ambazo hazina maana. Haya, ukiona tena rafiki yako unayefanya naye biashara kwamba anacheka na wewe, usizani kwamba anakupenda. Hao hao ndo wanaofanya watu wasiendelee. Hao hao mnaokuwa nao majirani kwenye biashara, kwenye shughuli, kwenye kazi, ndo wanaozuia wenzao kuendelea. Wewe mwenzangu umelala usiku nyumbani, haujui mwenzako usiku anakuaga yuko wapi, lakini ukiamka asubuhi ni kucheka naye kwa sababu ni jirani au jirani mwema sijui nini. Huwezi ukajua mwenzako anapanga lipi katika maisha yako, anapanga lipi katika biashara yako. Huwezi ukajua mwenzako usiku anakuaga wapi, hasa kwa watu ambao hamna nguvu nyuma, kwa sababu hata kwenye utafutaji tunaposema kwamba mtu utafute upate utajirike, sio kazi rahisi. Lazima uwe na nguvu nyuma kubwa inayokulinda, inayoweza kuzuia na kupambana na chochote kinachokuja mbele yako. Yaani hata kama ni jirani yako, hata kama amepanga mabaya juu yako, akipanga, hata kama ameenda kuroga, hata kama ameenda kwa waganga, hata kama ameenda kufanyaje, akutane na nguvu nyuma yako ambayo itapambana naye, itapambana na yale mambo anayoyaleta. Watu wanarogaga usiku, wewe unafanya biashara, wenzako usiku anaenda kuroga kwenye biashara yako, ukiamka huoni wateja, wateja wakija haieleweki, biashara ni kufarakana na wateja, wateja wakupendi. Unaona, kwa unatakiwa na nguvu kubwa nyuma inayokulinda, inayopambana na yote yanayokuja mbele yako au yanayotokea nyuma yako usiyoyajua na usiyoyaona. Mambo ni mengi usiyoyaona na kuyajua. Unaona, kama una nguvu, hakikisha wakati huo hauna nguvu, rahisi unatafuta hiyo nguvu. Punguza marafiki, usiongee na marafiki, acha urafiki ambao hauna maana kwako. Fanya urafiki ambao utakusaidia, fanya mambo ambayo yatakusaidia wewe. Haina haja kwamba kama unakaa na mtu au unafanya naye biashara kwamba haina maana kwamba mpaka unaongea ongea naye. Achana nao, funga maongezi haya. Na hao wanawake hawa, wale wanaopenda kuchukua wanawake, kuchukua mademu, usichukue mwanamke. Achana na mambo ya uzinzi, achana na mambo ya kutembea na wanawake, kwa sababu huwezi ukajua. Unajua kuna wanawake wengine unakutana naye ana maagano, anachukua nyota yako, anachukua bahati yako, yani anaondoka na kila kitu chako. Yani tangia ulilala naye alichukua vitu vyako vyote, baraka zako, talanta zako, vipao vyako, eh? Amechukua nyota yako, kila kitu, pesa zako, kila kitu. Ina maana unakuwa unatafuta wewe haupati kitu. Mwisho wa siku na unakaa kulaumu, oh, waliokupa wewe ndo wakaninyima mimi, si aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Umejiroga mwenyewe. Wewe unatembea na wanawake huwajui, hujui huyu ana maagano gani, hujui huyu ana mikosi gani, eh? Hata wanawake tu, hata wa kuoa, sio tu kutembea, hata wa kuoa unatakiwa makini. Hata unapotaka kuoa, angalia familia ambayo ina watu kidogo ambao wamefanikiwa. Wewe unaenda kuoa kwenye familia haina mtu hata mmoja aliyefanikiwa. Wewe unategemea nini? Huwezi ukajua ni kitu gani kinawazuia kufanikiwa. Sio kwamba watafute, wanatafuta. Sasa kinachowazuia kufanikiwa, hata mmoja aliyefanikiwa hayupo. Wewe unajua ni nini? Kwa hiyo unapotaka kuishi katika maisha ili usonge mbele, ili utajirike, lazima uzingatie mambo haya, uwe makini. Funga marafiki, jitenge, fanya maisha yako wewe mwenyewe, fanya biashara zako wewe mwenyewe, achana na mambo ya majirani, usiangalie kwamba ni ujirani sijui ni nini, kuwa busy na mambo yako. Hata mtu akikuchezea, hata ukigundua kwamba mtu amekuchezea, wewe usifanye injili, wewe au mambo mengine achana nayo. Yaani wewe usimwangalie kwamba ni jirani sijui ni nini. Hakikisha kwamba unakuwa na uwezo wa kufikiri, uwezo wa kupambanua, uwezo wa kuweza kuangalia mbele, uwezo hata kama biashara ikikwama, unajua kabisa kwamba hii biashara yangu imekwama kwa sababu gani. Maana unaweza kukuta mtu amekupita, wewe uwezo ukajua. Unaweza kukuta mtu amesha kuchukua, wewe huna habari, unaona biashara ambayo haiendi, mwisho wa siku unafunga biashara. Unaona?
Lakini wewe unachukulia tu kwamba ni hali ngumu, ni hali ngumu. Ulisharogwa. Na bahati nzuri hapa Tanzania sasa au hapa duniani hakuna mtu ambaye hajawahi kurogwa, hasa hapa Afrika. Afrika nzima hii watu wote unaowaona kila mtu alishakarogwa. Yaani ukisikia mtu anakuambia kwamba hajarogwa, huyo ndo karogwa sasa kapitiliza, yaani mpaka haamini na alisharogwa akazikwa akazindikwa, yaani alishatupwa kabisa mbali, hajui kabisa kwamba amerogwa na haamini kama kuna uchawi. Ukikuta mtu hivyo, lakini kwa mtu mwenye akili timamu kabisa anayejitambua, kila mtu anarogwa na kila mtu alisharogwa. Sasa ili uepukane na hivyo vifungu, lazima uwe na nguvu nyuma inayokulinda na lazima uamke, uwe na akili timamu ya kufikiri, uwezo wa kupambanua haraka haraka. Ndio ukifanya hivyo, ndugu yangu, mafanikio yapo tu. Yaani ukiwa na akili kama hiyo, mafanikio yapo tu, utatoka. Hakuna kitu kitachoshindikana. Unakuwa na nguvu nyuma inayokulinda, jambo likitokea kuna nguvu nyuma inayokutetea. Unaona? Kwa hiyo mimi nakuomba ukalili kitu hiki nilichokuambia, ukinakili uweke kichwani, utasonga na utatoka na utatoboa. Mimi ndo nakuambia kinachorudisha nyuma watu ni watu wenzao. Wanadamu watu tunaotembea nao, tunakula nao, tunaamka nao, tunakutana, tunasalimiana. Uepukane pia kusalimiana na watu unapeana mikono. Mwingine anaenda hata kwa mganga anamwambia akikupa mkono tu umeondoka na kila kitu chake. Sasa wewe ndugu yangu hujaamka, unaishi kwa mazoea. Ukisalimiana na mtu lazima ushikane naye mkono. Uwezi ukajua ni nani ataondoka na bahati yako, ni nani ataondoka na baraka zako. Wewe kinachotakiwa wewe uwe na akili na uwe na uwezo wa kutoka. Mtu mwenye uhakika wa kutoka na ana hasira na maisha, uwezo ukamkuta anafanya vitu kama hivyo. Pia kitu kingine, unapofanya biashara epukana na kutoa mambo ya chenji. Mtu anakuomba chenji, wewe unampa. Wewe unajua anaenda kufanyia nini hiyo hela. Chenji usitoe, na akiwezekana hata wewe usiombe chenji, kwa sababu watu wenyewe walishakuwa ni watu wabaya, watu hatari, watu ni wakatili, kila mtu anaangalia upande wake. Unaona? Wewe unapigiwa hata pale pale kwenye chenji, umetoa chenji kwa yani wewe unaona kwamba unatenda wema wakati unajigharimu. Wewe wema wako ndio unaokugharimu. Haya, nimekufundisha, naomba ukalili hicho kitu na ukiweke kichwani, utatoka.